Yes bana, mambo vipi? Hii hapa ni Faraja TV. Unaitazama live, tuko YouTube kama Faraja TV Online. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na comment, lakini pia usisahau kuweka notification on kwa ajili ya kupata new update kila ambapo tunapokuwa tunaweka kitu kipya. Tupo pia Instagram kama Faraja TV Online, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Thread, kote tunapatikana. Na leo hii ni theepisode, tuko hapa. Mimi naitwa Kiraka Ndege John 77. Kama kawaida huwa tunafanya kazi ya kukupa vile vitu ambavyo vimetokea ulimwenguni katika historia, sayansi, siasa, elimu na mambo mengine yote makubwa, tunakuwa tunakujuza mtazamaji wetu. Leo nataka nikupe kisa kimoja cha mwamba mmoja ambaye yeye aliwahi kuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa biashara ya watumwa pale nchini Senegali, lakini baadaye naye pia akaja kuishia kuwa mtumwa. Lakini licha ya kuja kuupata uhuru wake kutoka utumwani, aliporejea bado aliendelea na shughuli zake zile zile za biashara ya utumwa. Hakusema kwamba aishie hapo. Huyu jamaa anafahamika kama Ayuba Suleiman Diallo. Mshikaji alizaliwa mwaka 1701 na akafariki mwaka 1773 na anajulikana pia kwa majina kama Job Ben Solomon. Huyu jamaa alikuwa ni mwanamfalme wa falme moja ya Kiislamu huko magharibi mwa Afrika, nikimaanisha nchini Senegal, ndiko ambako alikuwa anatokea huyu jamaa. Huyu jamaa ana kisa kimoja cha kuvutia sana na cha kushangaza, lakini pia ni cha kuchekesha. Diallo alikuwa ni mtoto wa mfanyabiashara wa utumwa pale nchini Senegali, na alipokuwa mkubwa pia na yeye alianza kushiriki kikamilifu katika biashara ya baba yake, yani kumsaidia baba yake katika kuuza watumwa kwenda katika nchi mbalimbali za bara Ulaya pamoja na Amerika kwa wakati huo. Sasa siku moja mnamo mwaka 1730 Diallo alisafiri kwenda pwani ama bandarini, na safari yake kubwa ilikusudia kwenda kununua bidhaa kama vile karatasi, lakini pia alikuwa nao watumwa wawili wanaomilikiwa na baba yake ambao nao pia alipanga kwenda kuwauza. Cha kushangaza ni kwamba wakati yupo njiani anaelekea akiwa na jamaa yake wa karibu ambaye alikuwa ni mtafsiri wake wa lugha mbalimbali. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Lumen. Hawa majamaa walitekwa nyara, wakakamatwa na kuuzwa kama watumwa kule Maryland nchini Marekani. Huyu jamaa alitekwa na kabila moja pale nchini Senegali linaitwa Mandika, akiwa anasafirisha watumwa wengine na yeye akatekwa nyara na kuwa mtumwa. Lakini jamaa alipofika pale Maryland nchini Marekani bado hakutaka kuishi yale maisha ya kitumwa, kwa sababu tayari alikuwa ni mtoto wa bosi. Kwa hivyo hakutaka kuishi yale maisha ya kitumwa. Akawa anakataa. Lakini kilichosaidia pia, kwa sababu mshikaji tayari alikuwa na elimu ya dini, hivyo alikuwa anajua kukisoma na kukiandika vizuri kabisa Kiarabu. Baada ya hapo, mshikaji alitumia hiyo fursa kumwandikia baba yake barua ya kwamba oya, mimi niko utumwani nchini Marekani, hivyo nahitaji msaada. Na mara baada ya kujulikana kwamba jamaa akamwandikia baba yake barua, na baba yake alikuwa anafanya biashara na watu wakubwa sana bara Ulaya, bara Amerika pamoja na bara la Arab, kule wanakotoka Waarabu. Kwa hiyo wakamchukua wakamhamishia nchini Uingereza. Na mara baada ya kuhamishiwa nchini Uingereza, huyu jamaa alipata uhuru wake rasmi na akawa huru. Tulichotegemea ama walichotegemea wengi ni kwamba maybe huyu jamaa angerejea Afrika ndiye angekuwa mtu wa kwanza kuipinga biashara ya utumwa, lakini baadaye alirudi na akaendeleza hiyo biashara ya utumwa na akaifanya mpaka pale alipofariki mwaka 1773. Hii ni theepisode, umeitazama kupitia Faraja TV Online. Tupo Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Thread, kote huko tunapatikana kama Faraja TV Online. Mimi naitwa Kiraka.